Na kitu chochote, na nilikuwa nimeogopa. Alikaa na mimi mwezi huo wa Machi wote. Nyinyi wengi wa Kenya hamkujua tukiwa hospitali moja na yeye, na alikuwa ananiangalia kama vile mtu anaangalia ndugu yake, na mtoto wake anaitwa Winnie ndiye alini encourage mimi kwenda through those processes. Mimi nilikuwa nimeogopa, napeana flimsy excuses, naambia daktari, Labor Day is just around, I have a lot of engagements, I will be going to Geneva in June, so I think I will think about surgery when I have come back. Winnie akaniambia, "Ango, hii ni kitu ya wiki 2, you will be all right." And indeed, after 2 weeks I was all right. Baba alimaliza na mimi almost 3 weeks akiniangalia. Ni vigumu sana ukipoteza mtu kama huyu, saa ingine huwezi kuwa na maneno ya kusema. Wengi hata journalist nyinyi hamjui. Wengi wanapenda kuenda na rumors na propaganda za social media, but the truth of the matter is that we as workers, we lost a person who was close to Kenyan workers, African workers, and he had an opportunity to come to Ghana, Accra, to address the workers of Africa before